Hey, dhabihu ni ile Mungu atakupea. Dave finally went back to my first statement when we were arguing with my fans, with Chanel's fans about the kiwango ya dhabihu ambayo ilikuwa nafaa itolewe pale. Sasa Dave amerudi pale kwa point yangu ya kwamba dhabihu ni ile Mungu, ni ile ya kiwango Mungu atakupea. Good excellence. Senior Dave, God bless you kuungana na mimi kwa hiyo statement yangu. Sikuwa against dhabihu, but I was only urging people to understand what I'm trying to say. Okay, let's proceed and let's work on this right now. Bye bye. Let's now start. Bye bye, nimechanganyikiwa leo. Hajasema bye bye, kumbe ndio naanza. I'm saying bye bye, kumbe ndio naanza. Mapenzi unaitwa kidogo. Let's start and let's go on with the thing. Yes. Ndolo, nimeshukuru sana kukuona hapo na nimeshukuru sana kukuona hapo because umekuja hapo juu you want to join Senior Dave in this mission and Fred. Is that right? But kuna kitu inaniambia kwa akili yangu, hii akili yangu ndogo hii, ya kwamba Ndolo might go back for this money. Ndolo but mate go back. Ay. Ay. Wow. Wow. Nivae hivi ndio tuendelee. Ndolo mate go back and get this money. Because tukiangalia mtu anasema niko na madharau hapa. Hapa ndani niseme kweli. Kuangalia hali, wacha tuanze tuongee mingi, lakini mimi tena ningekuwa hapo hiyo pesa narudia. Hiyo pesa narudia. Not only Ndolo can go back for that money. Hiyo pesa mimi narudia. Hiyo pesa mimi narudia. 70K, I'm going back for that money. I cannot let it go. 70K. Mlimani. Mnaichimba ama unaiacha tu huko? Mnaichimba ama mnaniacha tu, mnaiacha tu huko? By the way, huyu Kibet amekanyaga live wire. Autobowi. Atajua Mungu na shetani nani atashinda. Utajua Mungu na shetani nani atashinda. Ndio sasa na nimeamini ya kwamba God anaanza kufanya kazi. Because kama haingekuwa Mungu, the same day, the first day when Kibet joins Senior Dave and this year Fred, that's the day Fred angekufa. But their plan failed. I saw it and I immediately called Fred and Senior Dave. Nikwambia aje, be careful that man. Na hiyo ilipata kama fans wengine pia wasampigia Fred simu akamwambia. So Mungu pia haizi angusha Senior Dave. Senior Dave pia akafikia mambo sasa ikakuwa sawa. We thank God for that. So, do you think Kibet is going to succeed? According to my view, Kibet is not going to succeed. Hakuna mtu ambaye ata close hiyo ofisi. Hiyo ni ndoto ya asubuhi. Utaanza close aje? Unaanza kufunga hiyo studio aje? Na njia gani? Sisi tuliona wengi hadi wakina Baba Brian alikuja na nini? Alikuja na barua ile wakati walikuwa tunasumbuana na wakina Dan. Wakina Dan pale.
Dave aliletewa barua kutoka kwa court. Mbali na hiyo, kuna huyu ofisa anaitwa Tycoon. Alikuja akachukua license ya Senior Dave akaenda nayo. Sasa who are you Kibet? Shame on you. Ati unakuja unasema unataka kufunga Senior Dave studio. Chuma chako kiko motoni. Senior Dave, what you should do again? You need to search for Pastor Prince. Ongeza yeye hapo. Ongeza Pastor Prince hapo. Sasa tumenyane. Tuone nani atashinda hii vita. Tunataka kuona who will and who is. Who will and who is going to succeed in this race? Only Senior Dave is going to succeed. And I will come up episode ya mwisho nitakuja na episode ambayo inasema how will it end? How will it end? Chorea, no, Bravo Husel, Obwanda hajakufa, hata kama amekufa, but mimi niko na wasiwasi ni kama hajakufa. Number 2, I'm coming with that analysis. Musikuwe na wasiwasi. I'm coming within few hours. I'm coming with that analysis. Yeah, are they going to succeed? No, but how will it end?